Kwanza kuanzia juu mpaka chini kakudesign nani?
Kwanza napenda nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tuweza kutuamsha salama katika siku adhimu ya leo, siku ya kihistoria, siku ambayo kila mtu anaamini Tanzania inakwenda kuandika historia mpya katika ulimwengu toka tumepata uhuru. Leo tunakwenda kuandika historia nyingine. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kumshukuru mke wangu mpendwa Alice the Cute. Kiukweli wakati wote amekuwa yuko na mimi katika mawazo, ubunifu na akiwa ananishauri kadha wa kadha. Hata huu muonekano wangu wa mwanzo mwisho ni mke wangu ambaye ndo ameudesign na ameubuni. Kwa hiyo nichukue nafasi kwanza kumshukuru mke wangu, lakini la pili nijipongeze mwenyewe kwa sababu nimeona nina kama mzalendo Mtanzania nina kitu natakiwa nifanye kwa sababu ya taifa hili. Ndio maana niko hapa Arusha kuja kuangalia kitu ambacho kinakwenda kuandika historia. Leo hichi kitendo nilichokifanya, hata nikitangulia mbele yake tayari nitakuwa nimeingia kwenye kumbukumbu ya historia ya taifa hili, kwa sababu hili ni tukio la kwanza toka tumepata uhuru rais kushiriki katika movie, lakini rais kufanya jambo ambalo linaleta tija kwa jamii. Kwa hiyo mimi niseme tu mama alichokifanya ameenda kutuonyesha kuwa iko nafasi, iko fursa ya sisi kuweza kupambana, kuweza kupata nafasi ya kuweza kupata riziki. Kwa sababu tunachopambana hapa, mama anachofanya anaenda kutufungulia milango ya sisi kupata riziki
Nyie ni mpo katika tasnia, unaigiza vichekesho kidogo, ni mtu wa mwanamitandao popote, unaweza kusema ni kiraka. Unadhani fursa ya mama kwenda kuwatambulisha wasanii nje ya Tanzania, wewe kama Mwijaku unadhani itakuletea impact yoyote kwako?
sana, kwa sababu unachoangalia ni connection. Maisha wanasema mtu akupe connection asikupe pesa. Unaponipa connection mimi nitakuwa na nafasi sasa ya kufanya kile kitu ambacho nakusudia au kile kitu ambacho naweza nikashiriki na mtu kufanya naye. Kwa sababu unapopata connection ya taifa moja kuja taifa lingine kufanya naye kazi, kwanza unakuwa umeitangaza, lakini la pili unakuwa umekwenda nje ya kuonyesha nini Watanzania tunacho.